Heri, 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 heri makuhani wa Mungu Baba, heri. Heri makuhani mliobarikiwa na Mungu Baba. Heri makuhani mlioponywa na Mungu Baba. Heri, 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 tuzidi kumshangilia Mungu Baba makuhani. Tupige shangwe na kelele nyingi makuhani wa Mungu Baba. Hakika makuhani wa Mungu Baba tuna kila sababu ya kumshangilia Mungu Baba kwa kile ambacho anazidi kukitenda kila leo kati yetu sisi makuhani tuliopo hapa kanisani. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha makuhani wote mliopo hapa kanisani, lakini pia tuwakaribisha na makuhani wote popote Tanzania, lakini pia popote duniani ambao wanafuatilia matangazo haya ya moja kwa moja kutoka Star TV. Na nipo mbele ya TV yako kwa wakati wapo unaonitazama, na nyuma yangu ukimuona Baba Uzao nafanika kama kuhani ushindi moja harisi. Tuwakaribisha wote walio mbali. Makuhani wa Mungu, tunashangilia kwa sababu naamini kile ambacho tunakuja kujifunza katika somo la leo ni kitu ambacho watu wengi sana tumekuwa tukijiuliza katika vichwa vyetu, kimekuwa kikitupa utata mkubwa sana. Majibu tunapata lakini hayajanyooka. Wapo watu wanakuja wanataka kujaribu kucheza na imani zetu, lakini sasa leo Baba Uzao kasema leo ndio siku sahihi ya siku kuja kujua. Makuhani wa Mungu Baba, niwakaribisheni leo tuje tufahamu kwamba sura halisi ya kanisa ni ipi. Yawezekana ili swali nikiliuliza hapa kila kuhani atakuwa na jibu lake. Sasa amini kwamba leo kupitia ibada hii ndio sehemu muafaka ya kuweza kufahamu kwamba je, sura ya kanisa ni ipi. Makuhani wa Mungu Baba, tufahamu kwamba kitabu kinachotumika ni hiki, lakini kumekuwa na mikanganyiko mingi, kumekuwa na michepuo mingi, kumekuwa na tafsiri nyingi, lakini sasa leo zile zote tafsiri zote tunaua, mikanganyiko yote tunaua, na michepuo yote tunaua. Tunabaki na jibu hili moja kwamba sura halisi ya kanisa ni ipi? Makuhani tumechoka, kwa sababu kila dini na kila dhehebu limekuwa na mchepuo wake kwamba sura ya kanisa ni ipi. Kuna dini ukiuliza makuhani wa Mungu watakwambia hii ni sita. Tunaiona eh? Watakwambia hii ni sita. Lakini kuna dhehebu lingine hilo hilo ukiliuliza atakwambia hii ni tisa. Tupo makuhani wa Mungu. Sasa leo tunakuja tunavunja vunja vyote. Makuhani wa Mungu, kama hiyo haitoshi, kuna manabii na mitume ambao nao wote wamekuwa na tafsiri zao. Kuna mtume ukimuuliza hii atakwambia ni X, si mmeiona? Lakini kuna nabii mwingine wakati huo huo anatumia kitabu hicho hicho atakwambia hii ni kuzidisha. Tunavunja vyote, tunataka tubaki na jibu moja. Makuhani wa Mungu, lakini tukumbuke kwamba tunapita katika majira na vizazi tofauti. Yapo majira yatakwambia huu ni msalaba, ambayo kitabu ni hicho hicho kimoja, lakini yapo majira tunasema kwamba huu ni mti wa. Sasa tumechoka, tunasema leo tuvunje vyote, leo tumalize yote, na tuje tutoke na kitu hiki, kwa sababu ili swali limesumbua vizazi vingi sana, limekosa majibu sana. Lakini sasa tukumbuke tumeshaingia katika uzalishaji. Kwa nini tuendelee kubaki na maswali madogo madogo na mepesi mepesi kwa baba kama haya jamani, eh? Basi makuhani, tuna sababu nyingi sana za kuweza kujiuliza na kuweza kupata majibu kwamba sura halisi ya kanisa ni ipi.
ambazo baba muda si mrefu atakuja hapa kuzifafanua. Lakini mimi nataka nikupe hii ni moja tu ambayo unapaswa kujiuliza. Nani anapaswa kuabudiwa? Makuhani wa Mungu, tujiulize tena, nani anapaswa kuabudiwa? Ambaye ndo kaumba kila kitu. Hiyo ni moja kati ya nyingi ambazo leo makuhani wa Mungu tunakuja kujifunza na tunakuja kufahamu kupitia ibada hii kutoka hapa Kanisa Halisi la Mungu Baba, Tegeta, Dar es Salaam, Tanzania. Lakini pia tuwakaribishe na makuhani wote wanaopatikana popote nchini, lakini wanaopatikana pote duniani. Nafahamika kama Kuhani Ushindi. Sasa ni wakati wako baba, mimi nikulete katika uso wa dunia, uje kusikia na uje kufunza na uje kuvunja vunja zile tatanishi zote zilizokuwepo. Baba, tunakuuliza, sura halisi ya kanisa ni ipi?
Jibu umelipata, Mungu Baba atatujibu.
Karibu sana baba.
Heri, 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 heri. Huyu kuhani si wa kawaida huyu bwana. Basi naomba wote tumshukuru Mungu Baba kwa sababu atatupa jibu yeye mwenyewe. Naomba wote tushukuru Mungu Baba, tunakupenda mno, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Tunakubariki asubuhi ya leo kwa kuwa ni wewe utatujibu. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe. Tunakutukuza, tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia, tunakupigia makofi ya kushangilia kwa ajili ya hayo yote uliyotutendea kwa damu yako. Imekuwa heri heri. Awali ya yote nataka nimtukuze Mungu Baba kwa ajili ya huyu kuhani. Kwa kweli mimi ambacho nimejifunza kwake, kila mmoja Mungu Baba yuko ndani yake. Kwa sababu haya aliyoongea kwa dakika 5 mpaka 8, yani tumeshashiba. Lakini kwa kuwa tumepewa dakika zaidi ya 100, naomba tushukuru kuinua ibada hii, alafu nitawakaribisha waimbaji nao watanipa nafasi nianze kufafanua. Naomba wote tushukuru kwa pamoja. Sema: Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa wema wako na rehema zako. Tunakushukuru kwa kibali ambacho umetupa kuwepo mahali hapa. Tunakushukuru kwa ajili ya Star TV ambao wako mahali hapa. Tunakushukuru kwa ajili ya watangazaji. Tunakushukuru kwa ajili ya washika kamera na kamera. Tunakushukuru kwa ajili ya vifaa vyote vinavyotangaza. Tunakushukuru kwa ajili ya mawimbi ya sauti, ni wewe mwenyewe utakayeyatengeneza. Tunakushukuru kwa ajili ya vifaa vyote vinavyorusha matangazo ikiwemo amplifier na vingamuzi. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya editors wote. Utukuzwe kwa ajili ya watazamaji wote walioko Dar es Salaam, Pwani na Tanga, wote tunawafunika kwa damu yako nyeupe kwa mjibu wa kitabu cha Mathayo 26:29. Tunakushukuru kwa ajili ya watazamaji wote walioko Kilimanjaro na Arusha, wote tunawafunika kwa damu yako. Tunakushukuru kwa ajili ya watazamaji wote walioko Manyara na Mara na Mwanza, Simiyu na Singida, wote tunawafunika kwa damu yako. Tunakushukuru kwa ajili ya watazamaji wote walioko Shinyanga, Geita, Kagera, Kigoma, Tabora na Dodoma, tunawafunika kwa damu yako. Tunakushukuru kwa ajili ya watazamaji wote walioko Morogoro, Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe, Katavi na Sumbawanga, wote tunawafunika kwa damu yako. Tunakushukuru kwa ajili ya watazamaji walioko Ruvuma, Mtwara na Lindi, tunawafunika kwa damu yako. Hata watazamaji walioko Pemba na hata Unguja na mataifa yote yaliyotuzunguka na kila mahali Ambapo matangazo haya yanafika Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, wote tunawafunika kwa damu yako. Tunaalika uhalisia wote na uumbaji wote mahali hapa kuijua kweli, na ni wewe utakayefundisha. Tunakushukuru kwa upendo wako wa ajabu. Tunakushukuru kwa kuwa kila kitu mahali hapa kinaratibiwa na wewe mwenyewe kwa utukufu wako. Kwa damu yako tumeomba, imekuwa. Basi kila kitu kiko mikononi kwa Mungu Baba. Na wakaribisha waimbaji watupe wimbo mmoja, na wao watanipa nafasi ya kuanza kufundisha.
Ni shamba jipya, ni shamba jipya, tunarithi kwa hiari yake, tunarithi kwa hiari yake. Ni shamba jipya, tunarithi kwa hiari yake, tunarithi kwa hiari yake. Ni shamba, ni shamba, tunarithi kwa hiari yake, tunarithi kwa hiari yake. Ni shamba jipya, gereza la saba lipo tena, majira saba sisi tumevuka, tunarithi kwa hiari yake, tunarithi kwa hiari yake. Ni shamba, ni shamba, utumwa upo tena, mabaya yapo tena, ni shamba, ni shamba, ni shamba, sisi, tunarithi kwa hiari yake. Shangilia Mungu. Tumevuka majira ya kwanza, mahali ambapo kerubi alifuatiliwa na roho chafu. Tumevuka majira ya pili, hatusongwi tena na nyoka. Tumevuka majira ya tatu, hatusongwi tena na hasira. Tumevuka majira ya nne, hatusongwi tena na vitisho. Tumevuka majira ya tano, kulia kuombwa msalabani hakuna tena. Tumevuka majira ya sita, mashitaka hayapo tena. Majira ya saba nayo tumevuka, hatufuatiliwi tena na ubaya. Tunarithi kwa hiari yake, tunarithi mabaya yapo tena. Ni shamba, sema ni shamba, ibada ni uzalishaji,
Imekuwa. Wamekatisha utamu. Heri. Basi wamenipa nafasi nifundishe kwa muda mrefu zaidi. Na wazalishaji leo itabidi mnisamehe, hatutawazungukia kwa sababu leo nataka niongee kwa muda mrefu kidogo. Nataka nitumie muda wa kutosha ambao Star TV wametupa kujibu maswali mengi ambayo yamekuwa yakija. Sio kwa ajili ya kujitetea, kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba. Fuatana na mimi, sema: Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya saa ya sauti. Tuko tayari kufundishwa na wewe mwenyewe. Tunakushukuru kwa ajili yetu sisi tulioko mahali hapa na wale wote wanaotutazama. Tumekwisha waweka mikononi mwako, wakusikilize wewe, sio mtu. Tunakushukuru kwa kutatufundisha wewe mwenyewe, na kwa kuwa ni wewe uliyeumba kila kitu, nina hakika wote tutakuelewa kwa damu yako. Imekuwa. Naomba uketi. Heri. Huyu mtangazaji jana alipiga simu kuniuliza swali, kesho utafundisha nini? Naomba basi unitajie hata kichwa cha habari. Heri. Basi ikabidi nimtajie kichwa cha habari. Kilichonishangaza ni yale aliyoanza nayo. Kwa hiyo naomba na wewe kwa upendo kabisa, kwa sababu mimi nitafundisha kwa upendo, unisikilize. Na wote mlioko huko kwenye TV mnisikilize kwa upendo, na mimi nawahudumia kwa upendo. Nataka leo tuzungumze sura halisi ya kanisa ni ipi? Maana hilo swali kama mtangazaji alivyozungumza limekuwepo kwa muda mrefu. Wengine tumezaliwa makanisani, wengine hatukuzaliwa makanisani, lakini bado wote hatuijui hasa sura halisi ya nini? Ya kanisa. Na wengine tuko kanisani hapa, lakini sura hasa halisi ya kanisa hatufanyeje? Hatuijui. Kwa hiyo leo Mungu Baba atatusaidia kujua. Tangu Mungu Baba akiwa peke yake, jambo kubwa kuliko yote alilotamani katika moyo wake ni kupata kanisa na uzao. Jinsi ya kupata uzao ndio ikawa ni mtihani, kwa sababu kila aliyewahi kumtuma hakuwahi kuja na msingi mmoja tu. Kila mmoja alikuwa anakuja na msingi au misingi itakayomsaidia yeye kueleweka alichotumwa. Kwa hiyo matokeo yake haikuwa rahisi kujua hasa sura halisi ya kanisa ni ipi. Kwa kuwa kila aliyetumwa majira ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita na saba alikuja na nini? Na misingi ya kwake na nguzo za kwake ambazo anaamini katika majira hiyo zingemsaidia kueleweka. Sasa shida walioipata wote waliotumwa mpaka ikasababisha wote tusielewe, iko imeandikwa katika Wakorinto wa pili, katika Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 6, ndio tatizo kubwa ambalo walikutana nalo, na hata pale nyuma yangu nimeliandika. Wiki iliyopita kuna mmoja alipiga simu kuuliza, jamani, hicho kitu mlichoandika nuru kutoka gizani ni kitu gani? Leo kama ananisikiliza, naomba nifuatilie, nimsomee kama hajawahi kusoma, nimwambie kwamba hilo ndio lilikuwa tatizo kubwa la wale waliofanyaje, waliotumwa. Wakorinto wa pili mlango wa 4 Ule mstari wa 6 nasoma kwa damu ya Mungu Baba. Kwa kuwa Mungu Baba aliyesema nuru itang'aa toka wapi? Gizani. Kwa hiyo Mungu Baba akiwa mahali pake, alipokuwa akitoa sauti ili ije kwa kerubi, ije kwa Adam, ije kwa Musa, ije kwa Elia Mtishbi, ije kwa Yesu, ije kwa Adamu wa pili, ije kwa miaka 1000, ililazimika kupita wapi? Gizani, kwenye korongo. Kwa hiyo ilikuwa inakuja imefunikwa na giza. Na kabla hujafika kwa mtakatifu wa kwanza, kuna ambao nitakusomea hapo, waliokuwa juu ya mtakatifu, waliokuwa wanachuja kwanza kile alichosema Mungu Baba. Matokeo yake hata yule aliyetumwa anafikiwa na nuru iliyotoka wapi? Gizani. Anatuletea sisi nuru ikiwa imetoka wapi? Gizani. Inapotoka kwa Mungu Baba inakuwa ni nuru nuruni, lakini ikipita kwenye korongo inajikuta imepita wapi? Gizani. Bado ishara ya kwanza mbinguni haichuje, ishara ya pili mbinguni haichuje, ishara ya tatu mbinguni haichuje, bado hila haichuje, bado ushahidi wa uongo haichuje, mti wa ujuzi wa mema na mabaya haichuje, bado vumbi haichuje. By the time inafika kwa aliyetumwa tayari ni mkanganyiko. Maana ziko roho saba zilizokuwa juu ya waliotumwa. Kwa hiyo matokeo yake mafundisho yote tuliyofundishwa, na hapa hatulaumu yeyote aliyetumwa, maana majira iliyokuwa inawahusu kipindi kile ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo hatulaumu yeyote, hatumcheki yeyote, hatumdharau yeyote. Hata sisi tunayozungumza haya ni upendeleo tu. Kwa hiyo jambo la kwanza lililosababisha wote waliotumwa katika majira zilizopita na vizazi vilivyopita wasiweze kuchora hasa tukaiona sura halisi ya kanisa ni nuru kutoka wapi? Gizani. Haya ufuatilie mwenyewe katika Wakorintho wa pili 4:6 utaona. Kwa hiyo basi sauti aliyokuwa anaikusudia Mungu Baba haikuwa inafika tena ikiwa nini? Sauti. Ilikuwa ni tayari ni kitu kingine. Maana ukifuatilia yale aliyoambiwa kerubi katika Ezekiel 28:13 mpaka 15, ukalinganisha na aliyoambiwa Adam katika Mwanzo 2:15, unakuta kama kuna utofauti, ingawa ni yale yale. Ukifuatilia aliyoambiwa Musa katika Kutoka 3:3 mpaka 10 ni yale yale, lakini kila mmoja litafsiri tofauti. Ukifuatilia aliyoambiwa Elia Mtishbi katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza 17 kuanzia mstari wa kwanza ni yale yale, lakini tafsiri ni tofauti. Ukifuatilia aliyoambiwa Bwana Yesu katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume 10:38 ni yale yale, lakini tafsiri ilikuja tofauti. Ukifuatilia yale aliyoambiwa Adamu wa pili katika Yohana 9:7 na katika Isaya 41 mstari wa pili mpaka wa 4 ni yale yale, lakini unakuta tofauti utekelezaji wake. Ukifuatilia yale aliyoambiwa miaka 1000 katika Isaya 33:6 ni yale yale, lakini utekelezaji ukawa tofauti, kwa sababu sauti ilijikuta lazima ipitie wapi? Kwenye korongo. Hilo ni jambo la kwanza nataka ulijue. Matokeo yake sasa, matokeo yake kwa kuwa kila aliyetumwa alijikuta anahubiri nuru itokayo wapi? Gizani. Basi kanisa katika majira zote liliishia wapi? Njiani. Wote wanaotenda kwa haki hakuna hata mmoja alifika. Sawa? Na tunasoma katika kitabu cha Luka 16:19 mpaka 26 kwamba wote waliotoka juu ya nchi kwamba wanakwenda kumuona mwenyewe hawakufika, waliishia kwa Ibrahimu. Kwa sababu walijikuta wameenda na nuru ya itokayo wapi? Gizani. Wakati Mungu Baba yeye ni nuru, nuruni. Jamani, mnanisikia nachoongea? Na mfano mzuri wa haya yanayozungumza yameandikwa katika Ufunuo 2 yote, Ufunuo 3 yote, yako makanisa 7 pale ya Asia yaliyofunguliwa baada ya Bwana Yesu Hakuna hata moja lililosimama. Makanisa mangapi? 7. Hakuna hata moja lililosimama. Ikimaanisha basi kanisa la Kerubi halikusimama, kanisa la Adamu halikusimama, kanisa la Musa halikusimama, kanisa la Mtishibi halikusimama, kanisa la Yesu halikusimama, kanisa la Adamu wa pili halikusimama, kanisa la miaka 1000 halikusimama. Ndio maana ikabidi aje mwenyewe. Kwa hiyo sasa leo nataka tupite polepole tuone kwamba sura hasa ya kanisa ni ipi katika majira ambapo sasa tunayo nuru itokayo wapi? Nuruni. Maana mwenyewe kaja. Unanisikia ninachosema? Ni vitu gani ambavyo vitatupa kujua kwamba hili ni kanisa? Heri, nimepewa mambo matano leo kwa upendo mkubwa kabisa, na wewe unisikilize kwa upendo. Umeshanipata mpaka hapo? Jambo kubwa ambalo nataka ulielewe hata kabla sijaanza kufafanua, hatumdharau yeyote, hatumkosoi yeyote, hatumkandamizi yeyote, hatumzomei yeyote. Hata sisi ni kwa kuwa tumependelewa kuishi majira hii. Mnanisikia mpaka hapo? Jambo la kwanza kati ya hayo matano ambalo nimepewa litakalokupa kujua hasa sura halisi ni nani? Nani aabudiwe? Nani aabudiwe? Unanisikia? Nani hasa? Yaani ili ujue sura. Maana nikikutana sawa na kaka fulani au dada fulani, we ukaniuliza sura yake ikoje, kitu cha kwanza nakwambia nini? Hapa usoni, si ndio? Si ndio ninachokwambia? Kwamba na rangi hii, anapoa namna hii, ana macho namna hii. Lakini ni wapi? Usoni. Kwa kitu cha kwanza hata mimi leo nachotaka nizungumze ili ujue sura halisi ya kanisa ni nani aabudiwe. Maana kazi ya kanisa ni kumwabudu nani? Aliyetuumba. Kwa hiyo mimi nataka nizungumzie aliyeumba wote, aliyeumba vyote. Hapo ndio mahali pa kuanzia. Kwa hiyo basi kanisa maana yake ni yule mwenye moyo unayemjua Mungu Baba aliyeumba vyote. Nirudie. Kanisa maana yake ni yule mwenye moyo unayemjua aliyeumba vyote, wote na yote. Huyo ni nani? Kanisa. Maana kanisa sio jengo. Na kanisa sio kundi fulani, na kanisa sio kijiji fulani, na kanisa sio wilaya fulani au mkoa fulani au taifa fulani. Kanisa ni yule mwenye moyo unaomjua nani? Mungu Baba ambaye ndiye aliumba kila kitu. Sasa swali linakuja, tangu tumekuwa, tangu tumezaliwa, tukaenda mashuleni, tukaenda vyuoni, tulifundishwa habari za Mungu, sio Mungu Baba. Hilo nalo pia halikuwa kosa kwa sababu ya majira. Unanisikia? Hilo nalo halikuwa kosa kwa sababu ya majira. Kwa hiyo ninapozungumza habari za Mungu Baba, naomba msione kama nakosoa yeyote. Mimi nimesimama kwenye majira. Mimi mlioko hapa na wanaonisikiliza kwenye TV mara nyingi wananisikia nikiwa sisemi Mungu tu, nikisema Mungu Baba. Kwa nini? Mbona hata mimi wanaonifahamu walijua nilikuwa nasemaje? Mungu. Basi. Hata mimi wanaonijua huko nyuma wanajua nilikuwa nasemaje? Mungu. Kwa nini nasema Mungu Baba? Kinachosababisha niseme hivyo Ni kilichoandikwa katika Wakorinto wa kwanza 15:24. Wakorinto wa kwanza 15 ngapi? 24. Ambapo panasema hivi: hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba. Imeandikwa kabisa Mungu Baba. Hata mlioko huko kwenye TV fungueni vitabu vyenu muangalie. Imeandikwa Mungu Baba. Msije mkafikiri na kitabu changu mwenyewe. Na nyie hapo mlioko hapo fungueni kitabu chenu. Kimeandikwaje? Mungu Baba. Haya, narudia sasa. Hapo ndipo mwisho. Nitarudia kutafsiri maana ya mwisho. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote wa dunia na mamlaka yote ya dunia, hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Sasa huyo mwisho anayempa Mungu Baba ni nani? Narudia, huyo mwisho, maana hata Kigoma panaitwa mwisho wa reli, na kila kitu huwa tunasema kina nini? Kina mwanzo na mwisho. Sasa huyo mwisho, huyo mwisho ambaye atampa nani? Mungu Baba, ufalme wake, utawala wake, mamlaka yake, nguvu zake, ni nani? Ndio kitu nataka nianzie hapo, ili tujue huyo mwisho ni nani na huyo Mungu Baba anayekabidhiwa ni nani. Je, majira ya kukabidhiwa imefika? Jibu ni ndio. Jibu ni ndio. Sasa wengi wengi tumekwamia kwenye mwisho, hatujafika kwa nani? Kwa Mungu Baba. Sasa nikisema tumekwamia kwa mwisho si dharau, kwa sababu katika Ufunuo 1:8 imeandikwa hivi. Nimesema leo tuende polepole, na mkiona muda unakaribia kuisha mnikonyeze. Katika Ufunuo 1:8 anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kwa hiyo alikuwepo anaitwa nani? Mwanzo na mwisho. Kwa hiyo nikisema mwanzo na mwisho ni huyo huyo, ila huyo mwanzo na mwisho sio Mungu Baba. Nirudie. Kwa hiyo anayemkabidhi Mungu Baba ni huyo anaitwa nani? Mwanzo na mwisho. Sasa mwanzo na mwisho ni yupi anayemkabidhi Mungu Baba? Ndio naomba mnisikilize. Maana nimesema ukimjua huyo Mungu Baba, wewe ndio una sura halisi ya nani? Ya kanisa. Hapo ndio mahali pa kuanzia, ingawa kuna mengine nitasema, ila nataka nijikite kwanza kwenye uso au sura, mahali pa kuanzia. Heri. Sasa tukisoma kwenye kitabu hiki kuna miungu na kuna Mungu na kuna Mungu Baba. Nirudie, kwenye kitabu hiki kuna nini? Kuna miungu, halafu kuna Mungu, halafu kuna Mungu Baba. Sasa katika miungu na Mungu na Mungu Baba, ndio hivyo alituuliza mtangazaji, nani aabudiwe? Heri. Mnanisikia nachoongea leo? Maana mahali napotaka kukufikisha, kama wewe una sura halisi ya kanisa, nataka umwabudu nani? Mungu Baba. Maana katika hayo magrupu matatu aliyeumba ni nani? Ni Mungu Baba. Sio miungu wala sio huyo Mungu. Ni nani? Mungu Baba. Maana huyo Mungu Baba ndiye chanzo halisi cha kila kitu. Narudia, huyo Mungu Baba anayekabidhiwa na mwisho ndio chanzo cha kila kitu. Yeye ni zaidi ya mwanzo na mwisho. Narudia, Mungu Baba ni zaidi ya mwanzo na mwisho. Ndio maana yeye ndiye anayestahili kuabudiwa. Na ukimjua huyo, Mahali pa kuanzia ndio hapo. Una sura halisi ya nini? Ya kanisa. Rafiki yangu namuona kule nyuma ananiangalia kwa miwani, alikuwa na ishu moja, akapokea uponyaji, akasema ngoja nikamuone huyo Mungu Baba aliyeniponya. Na yeye alijua ni mtu fulani, kumbe sio mtu fulani, kumbe yuko ndani ya moyo wake yeye mwenyewe. Heri. Kwa hiyo basi ukisema Mwenyezi, sawa, katika kitabu cha Kutoka 6 ule mstari wa 2, Musa anaambiwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo walinijua kama Mwenyezi, ila wewe nataka unijue kama nani? Yehova. Huyo ni Mungu ila sio Mungu Baba. Umeelewa hiyo? Huyo ni nani? Ni Mungu ila sio Mungu Baba. Hata huyo Musa aliyeambiwa Yehova ni Mungu ila sio Mungu Baba. Leo mnisikilize vizuri kwa upendo. Heri. Ukija katika kitabu cha Isaya 38 mstari wa 5, kuna jambo lingine unalikuta hapo. Mnisikilize vizuri leo. Hata huko mjini mnisikilize vizuri leo. Kwa upendo kabisa, maana na mimi nawapenda. Ndio maana tumegharimia ili mjue. Sikia. Isaya 38 mstari wa 5. Enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi. Kwa hiyo kulikuwepo pia na nafsi inaitwaje? Mungu wa Daudi, ila sio Mungu Baba. Ni Mungu lakini sio Mungu Baba. Sawa? Na alikuwa wa kweli kwa majira ile, lakini sio Mungu Baba. Nitakwambia alitokea wapi. Katika Danieli 6:25 mpaka 28 kuna nafsi nyingine ya Mungu lakini sio Mungu Baba. Mpaka hapo mnanifuatilia kwa upendo. Danieli 6. Danieli 6 25 mpaka 28 anasema, ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli. Ni Mungu wa kweli lakini sio Mungu Baba. Anaitwa nani? Mungu wa Danieli. Na sio mchafu, ni mtakatifu, lakini sio Mungu Baba. Mpaka hapo tunaelewana? Haya, ukienda katika Wafalme wa Pili, katika Wafalme wa Pili mlango wa 2 mstari wa 9 mpaka 15, iko nafsi nyingine ya Mungu ila sio Mungu Baba. Na tafsiri lile neno linaitwa nani? Mwisho. Maana nimeuliza mwisho ni nani anayemkabidhi Mungu Baba? Unifuatilie vizuri kwa upendo. Wewe unayejua usichukie. Ngoja na wengine wajue. Sawa? Usione kama narudia rudia, ngoja na wengine wajue bwana. Wafalme wa Pili mlango wa 2 mstari wa 9 mpaka 15. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Elia akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, na lau kuniona hulipata. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili. Naye Elia akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Asimwoni tena kabisa.
Akashika mavazi yake mwenyewe akayarua vipande viwili. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani, akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Mungu wa Eliya? Ni Mungu lakini sio Mungu Baba. Mnanielewa? Na sio mchafu, ni mtakatifu, lakini sio Mungu Baba. Heri. Haya, ukienda katika Malaki, mnifuatilie kwa upendo. Leo nimesema lazima nichukue muda wa kutosha kabisa. Unayoyajua acha na wengine wayajue. Huo ndio upendo wa kweli, mnasemaje? Haya, katika Malaki 4 ule mstari wa 3, nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema Mungu wa majeshi. Ni Mungu lakini sio Mungu Baba. Sawa? Ni Mungu lakini sio Mungu Baba, na sio mchafu, ni mtakatifu. Haya, katika Matendo 4 ule mstari wa 24, kitabu kinasema, nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola wewe ndiwe Mungu. Sawa? Kuna nafsi ya Mungu inayoitwa Mola. Ni Mungu lakini sio Mungu Baba, na sio mchafu, ni mtakatifu. Katika Ufunuo 22 mstari wa 6, kisha akaniambia maneno haya, niamini na kweli, naye Bwana Mungu wa roho za manabii. Ni hivi, kila mtume na kila nabii aliyekuwa anakuja na nguvu alikuwa anamiliki Mungu, anakuwa wa kwake, anaitwa kwa jina lake. Sawa? Hata mimi miaka 6 iliyopita niliwahi kuambiwa Mungu wako kiboko, nikasema tafadhali sana. Nikasema uishie hapo hapo. Maana walitaka aitwe kwa nini? Kwa jina langu. Heri. Kwa hiyo ukihesabu tangu nimeanza iko miungu 9 mitakatifu, lakini sio Mungu Baba. Na huyo ndiye anaitwa mwisho, aliyekuwa ana mamlaka ya Mungu Baba, ana utawala wa Mungu Baba, ana nguvu za Mungu Baba. Majira imefika, lazima mkabidhi Mungu Baba aliye chanzo. Na huyo Mungu Baba ndio lazima aabudiwe, maana yeye alikuwepo kabla ya chochote. Hata nafsi ya moyo aliyewazaa hawa alitoka kwake, maana hawa wote 9 walizaliwa na nafsi ya moyo. Heri. Mnanifuatilia kwa upendo leo? Kwa hiyo basi ninaomba leo tujue mahali pa kuanzia, ili ujue sura halisi ya kanisa ni nani anayestahili kuabudiwa. Je, ni mwanzo na mwisho au ni Mungu Baba? Jibu ni Mungu Baba. Maana wale wengine wote 9 wanatakiwa wamkabidhi nani? Mungu Baba. Majira imefika. Kule mbele nitaonyesha. Kule mbele nitaonyesha kwamba hiyo majira imeshafika. Hata korona iliachiliwa ili Mungu Baba siabudiwe, lakini ameabudiwa. Hata haya maandamano yanayotokea huko kila mahali yalikuwa yanataka kuleta vurugu ili asiabudiwe, lakini anaabudiwa. Heri, mnanipata sawa sawa? Kwa hiyo nataka basi uelewe kwamba pia iko miungu ambayo haifai, lakini na yenyewe ilikuwa inafanyaje? Inaabudiwa. Ndio maana hutakiwi kuishia Mungu, lazima useme Mungu Baba. Maana hata Ufunuo 12 naye alikuwa nani? Ufunuo 12:1 alikuwa Mungu, ila sio Mungu Baba. Maana tukisoma pale tunakuta kila kitu kiko wapi? Mikononi mwake. Katika Yeremia 44:18 kuna yule mama anaitwa Malkia wa Mbinguni, anaabudiwa. Kuna kipindi Yeremia alipiga kelele kwamba watu wasimwabudu, wakasema hapana, tutamwabudu huyo, lakini sio Mungu yule, sio Mungu yule, ila kuna watu wanamwabudu mpaka leo. Ndio maana lazima useme nani? Mungu Baba. Narudia, sikosoi yeyote, maana majira iliyokuwepo ilikuwa hiyo. Hata mimi nilisema Mungu tu, ila majira imefika, nimefunguliwa macho, na wewe funguliwa macho. Maana hicho ndio kilichosababisha tusijue sura halisi. Si mnanipata mpaka hapo? Hata Artemi mkuu wa Waefeso katika Matendo ya Mitume 19:24 na kuendelea, na yeye anaabudiwa na walimwengu, alikuwa anaitwa Mungu, lakini sio Mungu Baba. Naeleweka? Hata Dagon katika Samueli wa kwanza 5 walikuwa wanamwabudu, lakini sio Mungu Baba. Nimeeleweka sasa? Kwa hiyo mahali pa kuanzia ni hapo. Anayestahili kuabudiwa ni nani jamani? Mmefunguka? Hata Musa katika Kutoka 7:1 aliitwa nani? Mungu, tena yeye mkubwa, lakini sio Mungu Baba. Naeleweka? Hata Yesu katika Yohana 1:1 mpaka 5 anaitwa Mungu, lakini sio Mungu Baba. Jamani, mnanielewa? Naongea kwa upendo na nyinyi mnisikilize kwa upendo. Maana sura halisi ya kanisa, jambo la kwanza lazima ujue nani anaabudiwa. Mpaka hapo tumeelewana. Mmepokea? Jambo la pili ambalo litakupa kujua sura halisi ya nini? Ya kanisa. Ibada ni ya namna gani? Ibada ni ya namna gani? Ibada ni ya namna gani? Sasa wiki iliyopita tulionyesha kwamba ibada ni nini? Ni uzalishaji. Na tukasema ukitaka kujua hekima ya yeyote, nisikilizeni. Ukitaka kujua hekima ya yeyote, usikilize mahali anapoanzia, msisitizo wake wakati anaongea na mahali anapomalizia. Sasa wiki iliyopita tuliona na leo tumeona, tunaona kabisa hapa pembeni kuna ambao kanisani wamekuja na vitu walivyozalisha ili tukiviona tuimbe, tucheze, tujue Mungu Baba alivyowafanikisha. Kwa kuwa tumeshagundua ibada inaanzia wapi? Kazini. Hapa tunakuja kufanyaje? Kushukuru. Sasa mahali Mungu Baba alianzia akiwa bado rohoni, anamwona Adam kwenye vitanga vya mikono yake, alimwambia ukienda kule ufanyeje? Uzalishe, utawale samaki wote wa baharini na ndege wote wa angani. Alipomfinyanga, hiyo ni Mwanzo 1:28. Alipomfinyanga, baadaye tunaona Mungu Baba mwenyewe anatengeneza mwenyewe bustani, yeye mwenyewe anamkabidhi Adam bustani ikiwa imeshatimia, ina kila kitu. Anamwambiaje? Uilime na uitunze. Kumbe basi huyu Mungu Baba anayetaka kuabudiwa, kumbe ibada anayotaka ni nini? Kuzalisha. Maana mahali alipoanzia na alipomalizia ni nini? Kuzalisha. Haya sio ya kutunga, yako kwenye kitabu. Maana wiki yote iliyopita ilikuwa ibada hiyo, siwezi kurudia, lakini nataka ujue kitu cha pili cha kujua, cha kukuwezesha kujua kwamba sura halisi ya kanisa ni ipi, ibada ni nini? Ni uzalishaji. Maana kuna makosa tumekuwa tukifanya, hasa wale ambao ni maofisa.
Tuna tabia ya kujenga makanisa ofisini na ibada, nyumba za ibada maofisini. Tusijue ukikaa kwenye kiti, kila anayekuja kwenye kiti ukamjibu kwa haki, hiyo ndio nini? Ibada. Maofisa wengi sana tumekosea, lakini sio makosa yetu, tulifundishwa hivyo tangu tunazaliwa. Sasa tuelewe kweli imekuja. Na wafanyabiashara wengi pia tumekosea. Tumekuwa tukijenga nyumba za ibada kwenye maeneo ya kazi tukifikiri hiyo ndio nini? Ibada. Kumbe tusijue ule uzalishaji tunaofanya ili mradi ni wa halali, hiyo ndio nini? Ibada. Na mfano mzuri upo tu kwa Ibrahimu, kwa Nuhu, kwa Yakobo na nani? Na Isaka, hata Yusufu. Ila shida iliyojitokeza wakati kitabu cha Mwanzo kimeisha, baada ya wana wa Israeli kwenda utumwani, watu wote walipenda ile system ya nani? Ya Musa, ambaye alilazimika kujenga hema ya kukutania ili tu aongee na wala nao waongoza kutoka utumwani, ikifika jioni ajue wameshindaje. Lakini halikuwa ndio kusudi la Mungu Baba. Kusudi lake ibada ianzie wapi? Kwenye kazi. Na kwa kuwa ibada sio kazi, sio ibada, ndio maana haikuwa tatizo kula rushwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaona kazini unakula rushwa, hapa unakuja vizuri tu, lakini umeshakula rushwa. Sasa kwa kuwa ibada ni kazi, mtarudia? Huwezi kurudia kula rushwa kwa sababu unajua uko wapi? Ibadani. Na sisi watumishi kwa kuwa tunapenda hela, tunapokea tu. Lakini sasa tumejua kwamba ibada ni nini? Hiyo ndio sura halisi ya nini? Na nikifika hapo naona sauti zenu zimeteremka na nyinyi hampendi. Heri! Tumefunguka. Soma kitabu chote cha Mwanzo. Ibada ilifanyikia wapi? Kazini. Hilo ni jambo la ngapi jamani? La pili, ambalo linaonyesha sura hasa ya kanisa ni ipi. Na kwa kweli hakuna mtume wala mchungaji au nabii aliwahi kufundisha hayo, kwa sababu hayakuwa wazi. Maana wote waliotangulia hawakuyasema hayo, ingawa kwenye kitabu yapo. Kwa hiyo mimi ninachosema, usiniambie waliofanya mitume, nataka alipoanzia Mungu Baba. Ukiniambia alianzia kwenye kitu kingine nitaelewana na wewe, na sijui utapapata wapi. Hapapo alianzia kwenye nini? Uzalishaji. Na yeye mwenyewe ndio nini? Kazi. Heri mpo. Ila nasisitiza, kazi uliyopokea kwa rushwa hiyo sio ibada. Kazi uliyopokea kwa uzinzi sio kazi, sio ibada. Nazungumza kazi ya nini? Halali. Tuko pamoja? Leo mtanipenda au ndio mtanichukia kabisa? Heri. Jambo la tatu. Jambo la tatu kati ya yale matano, na hapa naomba mnisikilize kwa upendo mkubwa kabisa. Mahusiano ya kanisa lenye sura halisi ya kanisa ni yapi? Mahusiano ya kanisa na jamii yakoje? Mahusiano ya kanisa na taifa, mahusiano ya kanisa na mataifa. Kama kweli wana sura halisi, yanatakiwa yaweje? Heri. Naomba nianzie kwenye jamii. Huko nyuma mahusiano ya kanisa na jamii hayajawahi kuwa mazuri, kwa sababu sura halisi ya kanisa ilikuwa haijawahi kuwekwa sawa. Mnanisikia ninachoongea? Na hapa nataka nizungumze kwamba Mara nyingi tunaosimama hapa mbele tunaangalia walioko wapi? Hapa mbele yetu kwenye kuta nne. Hilo ndio ilikuwa issue. Ulikuwa huangalii majirani, ulikuwa huangalii watu wengine waliokuzunguka. Mara nyingi kanisa likijenga hospitali au shule au likuwa na mradi wowote, lilikuwa linajengea wale ambao wako wapi? Wako kanisani. Kama jamii ikija, mlikuwa lazima mnafanyaje? Mnawatoza au mnasimamia nyie. Lakini sura halisi ya kanisa, hutakiwi uangalie wenye kuta nne, unatakiwa uangalie wote waliokuzunguka, jamii nzima. Mimi nakumbuka kabisa wakati tumejenga wodi ya wazazi kule Nguruka, mtumishi mmoja wa Mungu alikwenda pale, wa dini sintaisema, akawaambia jamani, na nyie msiwe wajinga. Hivi mtu ambaye sio mjomba wako anaweza kaja akakujengea bure? Muwe na akili. Kwa sababu mahusiano yaliyokuwepo huko nyuma ndio hayo. Lakini mimi nataka nikwambie hivi, unatakiwa kama una sura halisi, unavyowapenda hawa wa ndani na wa nje wapende hivyo hivyo. Naeleweka? Maana sura halisi ya kanisa inatakiwa uonyeshe sura halisi ya nani? Ya Mungu Baba. Mnanipata? Hata vijana mkiwa makanisani, mabinti, akina mama, akina baba, kama mna kikundi, kama mnafanya chochote, lazima na nyie muwe na sura hiyo hiyo. Naeleweka? Narudia, sikosoi yeyote, maana hata mimi nilikuwa huko huko. Ila majira imefika, lazima sura halisi ya kanisa ijulikane. Maana Mungu Baba amekuja. Heri. Kwa upande wa taifa pia mahusiano hayakuwa mazuri huko nyuma, maana Musa na Farao hawakuwahi kuelewana. Elia Mtishbi na mfalme Ahabu hawakuwahi kuelewana. Yesu na mfalme Herode hawakuwahi kuelewana. Na hilo likasababisha hata kanisa lililofuata liwe hivyo hivyo. Lakini ni hivi, kitabu cha Timotheo, sawa? Kitabu cha Timotheo wa kwanza kinasemaje? Timotheo wa kwanza mlango wa pili kinasemaje? Ngoja nikuonyeshe mahusiano yanayotakiwa kuwepo. Mnanifuatilia kwa upendo? Upendo mkubwa au mdogo? Haya. Na mimi nafundisha kwa upendo mkubwa. Timotheo wa kwanza mlango wa pili ule mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Sawa? Kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na nini? Na amani, katika utauwa wote na ustahivu. Anasema hili ni zuri nalo la kubarika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kumbe kitu kilichokuwa kinasababisha wengi wasijue kweli ni kwa kuwa tunaangalia walioko wapi? Ndani. Na ni kwa kuwa pia tulikuwa hatuinui sala, dua, shukrani na maombezi kwa ajili ya watu wote na walioko wapi? Madarakani. Kwa hiyo sura halisi ya kanisa, msiombeane ninyi kwa ninyi tu, muombee na watu wote na walioko wapi? Madarakani. Ndipo amani na utulivu vifanyeje? Vipatikane. Mimi nikienda mkoani nikakuta huo mkoa una tatizo, huwa najua makuhani wangu ndio hawajawaombea wale. Hapa muitiki, kwa sababu naona kama ni mzigo. Sio mzigo huo, ndivyo inavyotakiwa. Narudia, hata mkiinama, nasema hata mkiinama, iko hivi. Nikienda kwenye mkoa wowote nikakuta kuna ukame, ina maana makuhani, wachungaji, mitume na manabii ndio hawajafanya nini? Hawajaomba. Si kitabu hapa kimeandika? Umeandika wewe, kwani hapa?
Hayo ndio mahusiano yanayotakiwa. Ukienda mahali ukakuta kuna vurugu, wanaotakiwa kuulizwa sio mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, kanisa lililoko pale ndio halijaomba. Ukienda mahali ukakuta watoto wanakwasha koo, problem iko wapi? Kanisani. Msikwepe, naona mmenuna. Msinune bwana. Msikwepe wajibu. Kuhani mmoja tu ndiye amekubali, wengine wote wamegoma. Labda kwa kuwa amevaa vazi refu kama mimi labda. Heri. Ngoja nikusomee Waefeso. Yaani leo mmekamatwa na polisi. Leo mmekamatwa na polisi wa Mungu Baba. Waefeso 3:10 nasemaje? Ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu Baba iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Aliyepewa mamlaka ya kunyamazisha falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho ni nani? Ni kanisa. Viongozi wa kisiasa mnawaonea tu, kuwalaumu. Mnawalaumu bure, kumbe aliyepewa mamlaka ya kunyamazisha mapepo na vinyamkela ni nani? Ni kanisa. Kwa hiyo mahusiano sawa ya mwenye sura halisi ya kanisa akiona tatizo mtaani linamhusu yeye, hata kama sio mwenyekiti wa serikali za mtaa, hata kama sio diwani, hata kama sio katibu tawala, hata kama sio DC, hata kama sio mkuu wa mkoa, hata kama sio RPC au DCO. Hamsemi leo, unaona sasa? Hiyo ndio sura halisi ya nini? Ya kanisa. Wakati nafanya kazi kwenye sekta ya umma mwaka 97 nilitumwa Singida. Tulikuwa tunaandika sera ya mazingira. Unanisikia? Mimi nikaenda Singida, nikakuta wakati huo kuna ukame kweli kweli. Nikasema hapana, nitafutieni wachungaji hapa. Sawa? Wakaniitia wachungaji wote. Nikamwambia hivi, mimi nafanya kazi kwenye sekta ya umma, lakini shida ya mkoa huu ni nyie. Hamjaomba, ndio maana kuna nini? Kuna shida. Nikawasomea mistari yote ya Hagai. Wakasema tumekubali. Wakasemaje? Kwa sababu mistari kwa mingi sana. Kwa hiyo leo tukija mtaani kwako na vazi lako jeupe tukakuta kuna madangulo, wa kumkamata ni wewe. Nyie mlioko Manzese, ule uwanja wa fisi, matatizo ni nyie. Leo najua mtanichukia tu, lakini hali halisi ni hiyo. Hiyo ndio sura halisi ya nini? Ya kanisa. Leo nataka niwahakikishie, taifa lolote ambalo lina sura halisi ya kanisa hakutokei shida. Narudia, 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 taifa lolote ambalo lina sura halisi ya nini? Ya kanisa, kitabu kinasema vurugu huwa haitokei. Nyie jifanyeni hamtaki tu, lakini leo mmekamatwa kabisa. Mkubali au mkatae. Leo lazima niseme tu leo. Hata mkinuna leo lazima niseme.
Ni makosa makubwa kumkuta mchungaji au mtume au nabii anamlaumu mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, hajui kazi yake. Leo nasema hadharani kabisa. Hata mkisema hamtoi leo sawa, ila leo lazima niseme, kwa sababu hiyo ndio sura halisi ya kanisa. Heri. Jambo la si ya hilo, nimesema lazima pia nizungumze mahusiano ya kanisa na mataifa ya nje huwa yakoje, hasa kama mna vituo vya wapi vya nje. Na hapa nataka nizungumze kwanza kipengele hicho kwa kukuonyesha mwanzoni kanisa lilitokea wapi? Ulaya na wapi? Na Amerika. Lakini lilikuwa limeanzia Mashariki ya Kati, na kuna makanisa mengine yametokea wapi? Asia. Sasa basi, mahusiano yaliyokuwepo kupitia wamishonari, niseme tu kweli sasa hivi, maana ni majira ya kusema nini? Kweli. Wamishonari walileta ukoloni badala ya kuleta neno. Ndio. Ila hapa tumepata upendeleo wa kuwa na vituo Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, DRC, Zambia, Mozambiki, Malawi, Amerika na Ujerumani. Je, na sisi tupeleke ukoloni au tupeleke amani, upendo na uzalishaji? Nauliza, tupeleke ukoloni mambo leo au tupeleke amani, upendo na uzalishaji? Kwa sababu sura halisi ya kanisa, sura halisi ya kanisa lazima upeleke sura halisi ya nani? Ya Mungu Baba unayemwabudu. Na sura halisi ya Mungu Baba ni amani, ni upendo, ni kazi. Wewe ni kuhani, umetumwa kwenye taifa lina ukabila, na wewe unapeleka ukabila? Unapeleka nini? Lazima upeleke moja. Ndio maana nina kuhani anaitwa Moja. Wengi walikuwa wanauliza, huyo kuhani anaitwa Moja ni wa nini? Hebu simama wakuone bwana. Huyo hapo. Heri. Nina kuhani anaitwa Moja kwa sababu kwenye mataifa tulioenda wengi wana nini? Ukabila. Kwa hiyo lazima tupeleke nini? Moja. Utapeleka ambacho huna. Kaa bwana. Utapeleka ambacho huna. Lazima upeleke ulicho nacho. Kwa hiyo sura halisi ya kanisa lazima upeleke sura ya nani? Ya Mungu Baba. Mungu Baba ni amani, Mungu Baba ni upendo, Mungu Baba ni kazi. Mungu Baba sio kulia wala sio kuomboleza. Kama kuna kuhani yuko hapa anapeleka ukabila, ameupata wapi? Maana sisi wenyewe humu ndani hatuna ukabila. Imeingia hiyo. Hiyo ni sura halisi ya nini? Ya kanisa. Na pia hatupelekagi siasa. Hatupeleki wapi? Siasa. Hata ukisikia tunamwombea Mheshimiwa Rais, sio siasa. Ni kitabu kinafanyaje? Kinaturuhusu kufanya hivyo. Kwamba tuombee wote walioko wapi? Madarakani na watu wote, ili tuishi maisha ya amani na nini? Na utulivu. Hiyo inakubalika, haikubaliki hiyo? Hiyo ndio sura halisi ya nini? Ya kanisa. Ukikuta watumishi wako wanarumbana kwenye siasa, hawajui kazi yao. Ukikuta watumishi wako kwenye daradara wanabishana kuhusu maendeleo ya wilaya na mkoa, hawajui kazi yao.
Kazi yao wanatakiwa wafute hayo mapepo yaliyoleta kwa shakoo na kugombana. Narudia, sikosoi yeyote, maana hali halisi huko nyuma ilikuwa hivyo, lakini leo umeelewa, usirudie kosa. Hata Kariakoo walisema kukosea mara moja sawa, ila usirudie, maana umeelewa. Jambo la nne kati ya yale matano ambalo linaonyesha sura halisi ya kanisa ni maisha ya kifamilia. Kanisa linatakiwa liishi maisha nini? Ya kifamilia. Jamani, tuko pamoja? Sasa huko nyuma hapakuwepo na maisha ya kifamilia, kwa sababu kila Mungu Baba akitaka kanisa likae kifamilia ilikuwa inashindikana kwa sababu ya tofauti za koo, kabila, lugha na nini na jamaa. Na katika kila majira kilicholeta shida kubwa kwenye kanisa ni nini? Ukabila. Ndio maana sisi hapa tuna baba tuna mama, sawa? Kwa sababu ya siri moja tu, baba ni baba, mama ni mama, kaka ni kaka, dada ni dada, ndugu ni ndugu. Sawa? Utaiasi familia ndio, utamwasi baba ndio, lakini hata ungeenda wapi? Baba ni baba tu, mama ni mama tu. Hata ungefanyaje, utaweka kichwa chini, miguu juu, utarudi pale pale. Utatembelea tumbo au mgongo, utarudi pale pale, kwa sababu baba ni baba, mama ni mama, huna la kufanya. Sawa? Lakini pointi kubwa zaidi ya hiyo ni umiliki wa mali. Umiliki wa mali za kanisa, kwa sababu mali za familia ni za nyie wote. Baba, mama, mtoto wa kwanza mpaka wanamuita kitinda mimba. Sawa? Wote ni wamiliki wa nini? Wa mali za familia. Sasa huko nyuma anayeitwa anatoa sana ndiye alikuwa anaitwa mdhamini wa kanisa, na yule mwenye 500 ni mpita njia tu. Jamani, sasa haikuwa hivyo. Sasa sura ya kanisa sio hiyo. Sura halisi ya kanisa, anayetoa sana na anayetoa kidogo wote wanatoa sawa, na wote ni wamiliki wa nini? Wa mali. Hakuna mdhamini anayedhaminiwa, hayupo. Narudia, hakuna mdhamini na anayedhaminiwa. Wote ni memba wa bodi ya nini? Ya udhamini kama upo, kwa sababu wote ni wanafamilia. Hampendi? Hampendi? Unajua kama huwa unatoa sana unachukia. Sasa na fulani ambaye huwa anatoa 200 kweli tulingane? Ndio. Heri, heri, heri. Hivi yule bibi yule aliyekutwa na Yesu ametoa senti yake ya mwisho, aliambiwaje? Ametoa sana kuliko mamilionea, kwa sababu alitoa alichokuwa amebaki nacho. Unasemaje wewe wao? Si unaona sauti yenu imeteremka chini? Yaani leo mkubali kabisa sura halisi ya kanisa, hakuna mnyonge na mwenye nguvu, wote wana nini? Wana nguvu. Maana Mungu Baba anakaa ndani ya kila mmoja na ni halisi kwa kila mmoja kulingana na mahali alipofika. Hiyo ndio sura halisi, na hakuna anayeambiwa siri na anayeambiwa sijui Ambayo sio siri. Wote wanatakiwa waambiwe sawa. Nyie hamtaki lakini mtataka tu. Heri, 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 heri. Mko na mimi? Sasa jambo ambalo nataka kumalizia ni swala la majira. Hilo ni la ngapi? La tano. Swala la majira. Nataka niliconnect na pale nilipoanzia kama nilivyoahidi. Heri. Nataka leo tujue jamani, tunaishi katika majira gani? Yaani kanisa limeshindikana huko kote katika majira saba, ilikuwa inasubiri majira hii. Heri. Sasa nataka tuanzie pale ambapo kerubi alianzia. Sawa? Heri mliobarikiwa na Mungu Baba. Mahali kerubi alipoanzia mpaka akafukuzwa, majira yake haikuisha mpaka Adam alipoanza kazi katika Mwanzo 2:15. Na mahali ambapo Adam anaishia, ingawaje ndio wa kwanza kuumbwa juu ya nchi, ni pale Musa alipoanza kazi katika Kutoka ngapi? 3:10. Na Musa alianzia katika Kutoka 3:10, mahali anapoishia ni katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17:1, mahali Elia Mtishbi alipoanzia. Ikawa imeanza majira ya ngapi? Ya 4. Na mahali majira ya 4 naishia ni pale Bwana Yesu alipoanzia kazi katika Matendo 10:38, ila wasaidie wote wanaoonewa na nani? Na Ibilisi. Mnanipata mpaka hapo? Na mahali Bwana Yesu aliposema nitakuwa pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa nini? Wa dahari, ni pale ambapo Elia alianzia kazi, Adamu wa pili, wakati majira yake imesimama 2000 Februari, ilikuwa 2012 Februari 28. Maana ile miaka 9 ya kwanza ya kufyeka msitu katika taratibu za kitabu huwa haihesabiki. Sawa? Unanipata mpaka hapo? Majira ya Elia aliyesema hapata kuwepo na nabii mwingine. Ndio maana hata mimi hujawahi kunisikia najiita nabii wala mtume. Kwa sababu Elia aliacha amesema hivi, baada yake hakuna nabii mwingine, yeye ndio wa nini? Wa mwisho. Heri. Ndio maana nikampisha nani? Mungu Baba ndiye akuongoze wewe. Unanipata sawa sawa? Sasa na yeye majira yake ilienda mpaka 2010 na ngapi? Na 7. Maana ukiangalia miaka 3.5 aliyofanya kazi na miaka mingine 3.5 tunayosoma katika Ufunuo 12:6 inaishia 2010 na ngapi? Na 7. Ndio majira ya Baba ikaja ikatangazwa wazi. Hiyo nafsi ya Baba ambayo ni nafsi ya kwanza nayo imekwenda mpaka 2020. Sawa? Walipoona sauti na kolea wakaleta corona. Heri. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza, Mungu Baba yuko juu ya nchi. Sasa wengi huwa mnataka kujua anakaa nyumba gani, anakaa kwenye moyo wako. Sasa wote hawa utawatembelea, utawaweza? Na wewe unayenisikiliza huko kwenye TV, kama unampenda, yuko kwenye moyo wako. Na ushahidi mnamuona Mheshimiwa Rais anavyotenda kazi. Mungu Baba yuko wapi? Ndani ya moyo wake. Ili muamini ninachosema. Kwa hiyo basi, kwa nini nimesema haya? Nimesema haya kwa sababu swala La majira ni nyeti sana. Kama huna majira, hata wewe leo ungekuwa huna muda, usingekuja hapa. Ungeenda sehemu nyingine. Kitu chochote ambacho hakina muda hakifanyiki. Kwa hiyo sura halisi ya kanisa lazima iwe na nini? Majira na nyakati. Sasa nataka unifuatilie katika vifungu kadhaa nitakavyoanza kusoma ili ujue kama uko hapo au hauko hapo. Wewe mwenyewe ujijibu, uliyeko hapa na uliyeko huko. Na kama hauko hapa naposoma, upatafute haraka sana. Katika Isaya 65 kuanzia 17. Isaya 65. Isaya 65 kuanzia 17. Kitabu kinasema hivi: maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Kwa hiyo jamani, nataka mkubali, nyie mliokuwa mnataka tuendelee kuwa maskini, Mungu Baba alishasema hayo mambo ya zamani hayatakumbukwa. Alishasema mambo hayo ya zamani hayatakumbukwa wala ndani ya moyo hayataingia. Kwa hiyo mnapoona mabadiliko yanatokea, yanaletwa na nani? Na Mungu Baba. Na hiyo ni sura halisi ya nini? Ya kanisa. Na nimesha kuonyesha majira imeshafanyaje? Imeshatimia. Na wale mliokuwa mnasubiri unyakuo haupo, ulishatokea. Na mliokuwa pia mnasubiri vita Armageddon haipo. Haipo, haipo. Hata hao wanaoleta leta maandamano huko waambieni hakuna kitu kama hicho. Waache. Waelewane. Haki itendeke. Ni majira ya amani. Sawa? Haya. Sikia mstari wa 20. Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mwingine, maana kama siku za mti zilivyo ndivyo na wao watakavyokuwa. 23. Hawatajitabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni uzao uliobarikiwa na Mungu Baba, na watoto wao wakiwa pamoja. Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Jamani, hayo yametokea, hayajatokea hayo? Ndio majira hii. Tumeomba Mungu Baba afute corona, amefuta hajafuta? Hiyo ndio sura halisi ya kanisa. Alishasema katika Yeremia 5:1 kwamba nendeni Dar es Salaam, nendeni Tanzania, mnitafutie angalau mmoja anayetafuta kutenda kwa haki. Mkimpata huyo mtasamehe. Heri. Sasa tukampata Magufuli, amesamehe hajasamehe? Ameponya hajaponya? Sasa hiyo ndio sura halisi ya dini, na ndio hoja tuliyompelekea kwamba Mungu Baba unaye mmoja anayetetea wasioweza kujitetea, anayesema kweli, anayeishi moyo wako. Ulishasema ukipata mmoja amesamehe hajasamehe, nauliza ameponya hajaponya, amebariki hajabariki, basi tukubali ndio majira hii. Maana alishasema hata tukiwa katika kunena anafanyaje? Anasikia. Kabla hatujaomba anajibu. Amefanya hivyo. Heri mliobarikiwa na Mungu Baba.
Kaumba vitu vipya. Sasa wote wanashangaa nini? Na alishasema tazama naumba mbingu mpya na nchi mpya. Tunaposema mbingu hatumaanishi mawinguni, ni mfumo. Heri. Ukija katika Isaya 66:22. Isaya 66:22. Anasema kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Mungu Baba, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Mungu Baba. Sasa unajua, ukiona watalii wamekuja, usifikiri wamekuja Serengeti. Wamekuja kushangaa waliopona bila chanjo na dawa. Kwani imewahi kutokea wapi? Ugonjwa mbaya kuliko wote mnapona bila dawa. Utasema sio majira ya Mungu Baba hiyo? Sio majira ya Mungu Baba hii? Hiyo ndio sura halisi ya kanisa. Sawa? Haya, twende Petro wa pili. Twende. Leo ni pole pole mpaka tutaelewa tu. Heri. Naongea na wale wenzangu waliokuwa wamefunga milango ya kanisa, wajue kwamba sura halisi ya kanisa sio kufunga milango ya kanisa. Hapa sasa naongea na wahubiri wenzangu, sio kwamba nasengenya, wala sibezi. Sina mimi ni mhubiri, lazima niwaambie wahubiri wenzangu wajue hii ni majira ya nini? Ya kuonyesha sura halisi ya nini? Ya kanisa alilolitafuta Mungu Baba muda wote huo. Haya, Petro wa pili. Petro wa pili. Leo wazalishaji mnisamehe jamani. Leo hapa ngoja na wengine wasiojua haya wayajue na wao. Waraka wa pili wa Petro mlango wa 3 ule mstari wa 10 mpaka 13. Hapa kuna maneno magumu magumu muyavumilie. Ila yanamalizia patamu. Sawa eh? Hapa penye 40 vumilia. Sukari iko kwenye mstari wa mwisho hapa. Utalamba tu sasa hivi. Waraka wa pili wa Petro mlango wa 3 nianze 10. Lakini siku ya Mungu Baba itakuja kama mwizi. Katika siku hiyo mifumo yote ya zamani itatoweka kwa mshindo mkuu. Umesikia hiyo? Msiseme hamkuwahi kuambiwa. Na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa. Kufanyaje? Kufumuliwa. Na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo wa utauwa, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu Baba na kuhimiza, ambamo katika hiyo mbingu, yani mifumo, itafumuliwa na kuungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi, mtapokea mbingu mpya, mfumo mpya na malighafi mpya, ambamo haki yakaa ndani yake. Haki mnaiona hamuioni? Nauliza tena, sasa hivi mjini haki ipo haipo? Basi mjue ni majira ya Mungu Baba. Hii ndiyo sura halisi ya kanisa. Huhitaji kuuliza swali.
Sasa kabla sijamaliza, twende Ufunuo wa Yohana 21. Leo nataka nisikie wabishi watasema nini, maana kila kitu kiko humu ndani. Ufunuo wa Yohana 21 ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu, nalenga ule wa tatu. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, yani kisha nikaona mifumo mipya imetokea. Aliona hivyo. Sawa, anasema kwa maana mfumo wa kwanza haupo tena, na dunia, yani utaratibu wake haupo tena, yani yale matendo mabaya. Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya, yani utaratibu mpya wa kutenda kazi, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu Baba, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Sikia sasa, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu Baba ni pamoja na wanadamu. Sikia, naye amefanya maskani yake pamoja nao, nao wamekuwa watu wake. Sikia, kanisani hawajaja, lakini tayari wamekuwa watu wake. Maana yake nini? Yuko mmoja ambaye ni kiongozi wa kitaifa aliyebeba moyo wa taifa, amemkubali nani? Mungu Baba. Makabila yote tukajikuta na sisi tumebebwa. Maana jamani, tuseme kweli, mimi katika maisha yangu sikuwahi kuona kiongozi mkubwa kama Rais Magufuli akimtamka Mungu Baba wapi? Hadharani. Na huyo ndiye amebeba moyo wa nini? Wa taifa. Na chanzo cha kila kitu ni nini? Ni moyo. Sasa kama aliyebeba moyo wa taifa amemkubali Mungu Baba, wote tumeshabadilishwa hata kama hatutaki. Hiyo ndio sura halisi ya nini? Ya kanisa. Mnapenda hampendi, imeshatokea kwamba sisi wote tumekuwa wa nani? Wa Mungu Baba. Tunalindwa na nani? Na Mungu Baba. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza kwenye TV, kama ulikuwa na mpango wa kutafuta ubunge kwa mganga, usiende. Njoo kanisani. Njoo kanisani. Kama ulikuwa na mpango wa kwenda kutafuta udiwani kwa mganga, usiende. Uje wapi? Kanisani, utapata. Heri, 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 heri. Mnanipata sawa sawa jamani? Hiyo ndio sura halisi ya nini? Ya Mungu Baba, ambayo inatakiwa ionyeshe sura halisi aliyetuumba sisi sote. Kama unaonyesha kitu kingine, hiyo sio sura halisi. Tukubaliane kabisa, hii sio majira ya kuabudu waliotumwa. Narudia, hii sio majira ya kuabudu waliotumwa. Hii ni majira ya kuabudu aliyetuumba sisi sote. Na msije mkalaumu kwamba sijawaambia. Tunagharamia namna hii ili wote wafanyeje? Wajue. Kwa sababu kipindi kile cha safina ya Nuhu, baada ya kuwa mafuriko yamejaa, walienda kumgongea Nuhu, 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 tufungulie. Akasema sio mimi niliyefunga, mwambieni mwenyewe. Sasa sisi tunajibadabada namna hii, tunarusha ili wote wafanyeje? Wajue. Wasije wakasema mbona hamkutuambia? Tumesema. Tumefanyaje? Tumesema. Heri, heri, heri.
Leo nawaambia wahubiri wenzangu kabisa, msije mkasema sikusema, nimesema. Na mnaotafuta ubunge na udiwani msije mkasema sikuwaambia, nimesema kwamba hiyo ndio sura halisi ya nini? Ya kanisa, inayotakiwa kuonyesha sura halisi ya aliyetuumba. Vitu vyote vimerudi kwake. Haya, simameni tushukuru sasa. Heri. Naomba wote tushukuru, sisi tulioko hapa na hata mlioko majumbani, maofisini, mnaotuangalia kupitia television. Kweli mmeijua. Na wewe uliyekuwa unavaa vazi jeupe kwa wasiwasi na mashaka, hutaogopa tena, maana kweli umeijua. Huku ukiandaa matunda ya kushukuru, naomba ushukuru kwanza. Baba, tunakupenda mno, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe. Nakupenda mno. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Ninakutukuza kwa kuwa ni wewe uliyesema, nasi umesema na wote. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako ni za ajabu. Ninakubariki Baba, ninakuhimidi, umeonekana kwa namna ambayo hujatokea. Jina lako libarikiwe Baba. Unastahili kuabudiwa kwa ajili ya kila mmoja aliyesikia. Tunakupigia makofi ya shangwe kwa kuwa umeonekana kwa namna ambayo hujatokea kwa damu. Heri jamani, hii ni majira ya kuburudishwa, ni majira ya mambo mazuri. Naomba mjue kabisa kwamba yani hata kama hutaki huwezi ukakwepa, maana Mungu Baba ameshatupenda na sisi tumpende. Basi kila mmoja andae matunda ya kumshukuru Mungu Baba aliyesema na sisi, sawa eh? Na waimbaji watupe wimbo mzuri kabisa wa kupokea ujumbe huu, halafu ulete mwenyewe kushukuru.
Tumempokea Mungu Baba aliyekuja juu ya nchi, anayemiliki ni Mungu Baba, tunaambatana naye.
Iba, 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 iba.
Nimempokea Mungu Baba aliyekuja juu ya nchi, anayemiliki ni Mungu Baba, ninaambatana naye, nimempokea.
Tumempokea Mungu Baba aliyekuja juu ya nchi,
Barikiwa na Mungu Baba. Nataka tuwainue watazamaji wote leo, wengine watakuwa wamesikia magumu magumu mapya mapya, ili Mungu Baba wasaidie kuyatafuna na kuyaelewa. Na wengine mko humu humu pia mlikuwa hamjaelewa vizuri, ili Mungu Baba wasaidie kuelewa baadaye. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa wema wako na rehema zako. Tunakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu ambao umeuachilia kwetu asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa ajili yetu wenyewe tulioko hapa na hata watazamaji walioko sehemu mbalimbali kwenye miji mbalimbali na majiji mbalimbali na mataifa mbalimbali. Tunakushukuru kwa ajili ya haya uliosema nasi. Tunakushukuru kwa kuwa ni wewe ambaye utaendelea kutuelekeza, kutufundisha, kutuhekimisha ili tukujue na majira yako tuijue na sura halisi ya kanisa tuweze kuitambua. Tunalibariki jina lako kwa kuwa ni wewe ambaye umetufundisha. Tuko tayari kuendelea kufundishwa na kuelekezwa na kuhekimishwa. Yale yote ambayo tulikuwa hatuyajui tunayapokea kuanzia sasa hivi kwa utukufu wako wewe mwenyewe. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya kila mmoja. Tunaomba tusamehe kwa ajili ya wale wote waliochukizwa na ibada hii, utusamehe kwa ajili ya waliofyonza na walioguna, tusamehe kwa ajili ya walioandika vibaya kinyume na wewe kwa sababu ya ibada leo. Wote wasaidie kwa damu yako. Imekuwa. Kabla sijamkaribisha kuhani kutoka Star TV, naomba waimbaji watuimbie ule wimbo kwamba yuko katikati yetu, yuko ndani yetu. Tumalizie hapo kwa kukiri kwamba yuko wapi? Ndani yetu.
Yupo ndani yangu, yupo katikati yetu, anatawala na sisi, anamiliki kwangu, anatawala na mimi, anamiliki kwangu. Ima yupo Mungu Baba,
Magharibi ya baba. Baba, tunasemaga kwamba dawa ni chungu lakini ndio inatibu. Na hakika baba leo umetibu kweli kweli. Yaani kama dawa imeingia mahala pake, kwenye mfupa wenyewe umetibu baba. Tumshangilie baba uzao jamani.
Heshima na utukufu ziende kwa Mungu Baba.
Kuna kauli moja baba alisema kwamba hatumdharau mtu, hatumkejeli mtu, hatumkashifu mtu, lakini ukweli lazima uzungumzwe. Wakubali wasikubali kwamba majira yamefika, na majira ya sasa ni majira ya Mungu Baba. Yaani hilo lipo hivyo, tulikubalike lisikubalike, ndio hivyo tu, ni majira, hakika majira ya Mungu Baba sasa amefika. Nadhani kila mtu tumshangilie Mungu Baba. Tunamzungumzia Mungu Baba huyu ambaye sasa ndio kila mtu tunatakiwa tumwabudu. Mungu Baba huyu anastahili kuabudiwa. Mwanzo tulikuwa tulijiuliza mwanzo, nani ambaye tunapaswa kumwabudu ili tuonekane kwamba sura halisi ya kanisa? Sasa jibu limepatikana. Kuna mwenye swali tena? Makuhani wa Mungu Baba, kuna mwenye swali? Ukimwabudu Mungu Baba, kama ulikuwa msengenyaji utaacha kusengenya. Kama ulikuwa mbea utaacha umbea. Kama ulikuwa unazalisha kwa rushwa utaacha rushwa. Kama ulikuwa msengenyaji mkubwa sana wa serikali yetu pasipo sababu ya msingi, utaacha kuisengenya tena serikali yetu. Makuhani ni bahati tu, si kwamba sisi tujivune sana, ila Mungu Baba akapenda sasa majira yaje wakati huu na hatimaye tumeyapokea. Kama nilivyoanza kusema, makuhani wa Mungu Baba, na mimi nilikuwa ni somo zuri na lilikuwa somo kubwa vile vile. Lile swali la muda mrefu liliodumu miongoni mwetu, lile swali lililoleta utata miongoni mwa mitume na manabii, miongoni mwa makanisa na madhehebu, lakini hata katika sura mbalimbali za kanisa, naamini hatimaye leo tumeweza kupata majibu yake kwamba sura ya kanisa ni ipi? Sura ya kanisa upendo, sura ya kanisa uzalishaji, sura ya kanisa kuishi vizuri na jamii nyingine. Hakika hiyo ndio sura ya kanisa, na twende tukaishi makuhani wa Mungu Baba. Tuwashukuru sana makuhani wote mliopo hapa kanisani, lakini pia tuwashukuru makuhani wote waliokuwa wanafuatilia moja kwa moja ibada hii kutoka vituo tofauti. Baba ametuambia tuna vituo mpaka Ujerumani, tuna vituo Marekani, tuna vituo wapi? Tumeenea kote. Naamini somo limefika. Tuwashukuru sana leo moja kwa moja kutoka Star TV. Sisi tumemaliza. Niliyopo mbele yako nafahamika kama Kuhani Ushindi. Nikushukuru sana wewe, lakini pia tumshukuru yule aliyekuwa anatufuatilia, na shukrani zetu haziwezi kukamilika kama hatuja kushukuru Baba Uzao.
Mungu Baba.
Dawa imeingia. Leo tumemaliza, tukutane tena lango lijalo. Bye bye makuhani wa Mungu Baba mliobarikiwa.
Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako, ubarikiwe kwa ajili ya watangazaji na Star TV na watazamaji na kila moja aliyefuatilia matangazo haya, ainuliwe, alindwe na wewe Mungu Baba. Taifa hili lilindwe, rais wetu alindwe, serikali yake, taifa zima, mikoa, wilaya, tarafa, kata, vijiji, kaya, mihimili yote, vyombo vyote vya dola vifunikwe kwa damu ya Mungu Baba. Imekuwa. Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe.